JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Mbinu za kusevu pesa kupitia mshahara wako. Ukizipuuza utaendelea kupigwa chenga na maisha. Namba 1, acha tamaa. Tamaa haina mwisho. Ukiufuata mshahara wako utapukutika kama upepo. Jifunze kuridhika na kilicho ndani ya uwezo wako. 2, fanya kazi kwa bidii. Hakuna pesa itakayojisevu yenyewe bila juhudi. Ongeza bidii, ujifunze skili mpya na utafute miradi ya pembeni, side hustle. 3, punguza matumizi yasiyo ya lazima. Kila siku soda, kila wiki chakula nje, kila mwezi outing. Mwisho wa mwezi utajiuliza mshahara wangu ulienda wapi? Weka priorities zako sawa. 4, acha kusherehekea ujinga. Kila weekend lazima outing, birthday ya kila mtu lazima uwepo? Hapana. Si kila sherehe ni ya kwenda, zingine za kuangalia kwenye status. 5, punguza kusafiri bila mpango. Safari za ghafla zinakula hela kimya kimya. Tengeneza bajeti, plani vizuri na ujue lini ni starehe na lini ni ulazima. 6, acha kutembea bila ratiba. Kutoka nje bila mpango ni matumizi. Ukienda hakikisha matembezi yana faida, connection, biashara, maarifa au angalau kupumzika kwa akili. 7, punguza kununua pamba nyepesi. Hata kama unataka kuwaka mjini, usife kwa sababu ya fasheni. Nunua nguo zitakazo kustili, sio zitakazo kumaliza pesa. Pesa ya kiatu cha dola 200 inaweza kukuongezea akiba ya miezi miwili. Ukifanya haya kwa mwaka mmoja, hakika utakuja kuniambia, I say, nilikuwa natakatishwa. Pesa niliyosevu inanifanya na tabasamu bila sababu. Asante. Langu jina ni Junior Brown na Mungu hawe nanyi.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.